Hatukuwa tuna agree sana na watu wa familia yake.
Okay.
So I decided acha niende maybe mbali, then when I come back maybe vitu zitakuwa poa.
Yeah.
So I decided nikaenda Germany juu nilikuwa nimeitwa huko for a job.
Oh, umekuwa na yeye wapi?
Uko tu na yeye hapa ndani yako.
Oh, umekuja uko airport.
Eh.
Oh, nilikuwa nataka kumuona, sijui kama naweza muona kidogo.
Utamngoja juu ametoka kidogo, ameenda washroom, anakuja, hata ameniambia nimngoje.
Oh, na wewe unaweza kuja kwanza basi. This is HK.
Ni wapi hapa?
So watu wangu, leo ni siku nyingine. Anyways, asanteni sana for being my family of all time. So watu wangu, leo tumefika wapi? JKIA. Yaani tukiwa JKIA inamaanisha tumekuja kumlaki mtu. Na leo niko na mtu fulani ambaye tayari ameshafika kulingana naye, na ni kama vile amefika some minutes ago. Sijui, lakini sijui ametoka wapi by the way, lakini najua. But I want to meet her, niongee na yeye mwenyewe alafu niwaambie ana yepi ya kusema. So guys, bila kupoteza muda, let me call her, nimwambie tuko wapi ndio akuje tuweze kuongea 1 2 3 tupangane ama namna gani hapo hapo watu wangu. Hebu tu subscribe hapo hivyo. Huyu mtu acha niwaoneshe kidogo, sijui kama director wangu unaona hiyo screen, anaitwa Charlotte. So you can guess huyu mtu na anatoka wapi? Ujerumani. Hello, mambo vipi?
Hello. Poa sana.
Uko fiti eh?
Eh, niko fiti.
Umeniambia umeshafika.
Eh, nishafika.
Okay, mimi pia nimeshafika hapa ndani, nishaanza kurekod eh?
Ah, ni sawa.
Yeah, niko huku east side ukielekea kwa departures eh?
Aha.
Kutoka kwa international arrivals, niko katikati ya international arrivals, or let's say niko terminal 1B.
Ah, it's okay. So ni kama hapo.
Yeah, kama hivi. Sijui kama usha seti bags ama utakuja nazo tu.
Ah, bag I think nisha meet sister yangu, so ako nazo.
Oh, you've already met your sister?
Yeah.
Okay. Sasa basi ukuje tuongee kidogo kabla sister yako afike. Sister yako yuko upande gani?
Ameenda kule kwa bag. So ako na bag zangu.
Oh, mahali penye umeacha bags, umeweka somewhere eh?
Yeah.
So saizi tukiongea uko wapi?
Niko na huku.
Mimi niko 1B.
Oh, mi niko 1A huku. Let me come.
Yeah. Kuja tukutane. Sijui umeniambia umevaa vipi?
It's okay. Ah, niko na shati ya black, trouser ya brown na raincoat ya grey.
Shati ya black, trouser ya grey. Eh, trouser ya black, brown.
Ya brown, brownish hivi na raincoat ya grey.
Oh, unaweza kuja kuja.
Yeah.
Kuna mtu anakuja hivyo mbele, sijui kama ni wewe.
Yeah, ni mimi.
Oh, umeniona eh?
Yeah, actually nishakuona.
Eh, nimeona kuna mtu anakaa anaongea kwa simu na pia mimi niko naongea kwa simu. So watu wangu, mtu wetu amefika. Wacha tupatane naye tusikie ako na yepi ya kusema. So wewe kuja tukutane,
It's okay, nakuja.
ndio tuone tutafanya namna gani.
Okay.
Watu wangu, nani anataka mtu? Mi najua watakuwa wanamcheat tu. Unajua Kenya ni ile ile tu. Mtu kama ukitoka nje ya nchi ukirudi unachitiwa. Yes. Hi.
Hi.
You good?
Yeah.
This is HK. Sinikuwekee hii.
Okay.
Ah, karibu sana.
Asante.
Umeniambia you've already met your sister.
Yeah, ashanikujia akaenda kule kwa bags mali nimeacha.
Oh, ningeomba tuende tusimame kidogo pale ndio tuongee kidogo 1 2 3.
Yeah. Okay. Sawa sawa.
So hebu nieleze kidogo, how was the journey?
The journey was good and short, yeah.
Good and short. Unajua wanasema vitu vizuri huwa vinafanyika haraka haraka.
Yeah. Yeah, exactly.
Though inapangwa kwa muda mrefu.
Yeah.
Si ndio?
Mm.
Okay, inaeleweka.
Mm. Yeah.
So hebu tuambie kidogo, labda nataka tusimame pale at least tuongee, you know, I have to listen to the entire story. You told me you have something you want to say.
Yeah, actually I have something because I had a friend of mine mwenye alishare namba yako alinipatia.
Okay. Oh, alikupa my number.
Yeah, so akasema ya kuna story naweza kuambia, so ndo maana hadi nimekufuatilia kwa YouTube, I think so.
Okay. Yeah.
Yeah. So nikasema acha nikutafutia, I think to share one two hivi.
Ah, 1 2 3.
Yeah.
Ni vizuri, unajua niko single. Si unaweza nichukua? Watu wangu, I am single.
Oh, pole.
And mtu amejileta mwenyewe.
Mi nishachukuliwa.
Una mtu?
Yeah, niko na mtu.
Watu wangu, hizi ni gani? Mimi hata nimeboeka. Sasa si uende naenda pigia mtu wako akuje akukujie. Watu wangu mimi, watu wangu, I am canceling this.
Why? Ati juu niko na mtu.
Eh, kwa nini ukuwe na mtu sasa?
Si watu ni wengi, unaweza angalia kuna watu.
No, but me, I want you.
Oh my God. Una bahati.
Sina bahati. Anyways, kuja tusimame hapa tuongee, nione kama kweli sina bahati.
It's okay.
Kuja hapa. So let's take a handshake kidogo. You are called Charlotte, right?
Yeah, I'm Charlotte.
You're Charlotte.
Yeah.
So Charlotte, tupe story kidogo labda. What happened? Umetokea nchi gani? Na kwa nini umekuja leo, specifically leo? Mbona sio jana au juzi? Unataka kufuatilia nini? Is there anything you want to know? Something like that.
Okay, so mimi
Watu wangu, nimepata new style. Wacha mimi pia nitoe koti niweke leo. Guys, wacha nione kama hata nipenda.
Uko so funny.
Watu wangu, you know.
Yeah, so I was in Kenya and then kuna msee tulikuwa tuna date. Then for a while I think hatukuwa tuna agree sana na watu wa familia yake. So I decided acha niende maybe mbali, then when I come back maybe vitu zitakuwa poa. So I decided nikaenda Germany juu nilikuwa nimeitwa huko for a job.
Okay, so you're from Germany.
Yeah, from Germany.
Si unipeleke Germany? Kuna nafasi?
Eh, kuna nafasi, hata tunaweza enda for a vacation.
Walai.
Yeah.
Watu wangu, alafu mnasema atanikataa. Mimi I'm not single. Guys, from today I am not single. Sinaweza ambia watu I'm not single.
Hey.
Anyways, endelea, endelea. Ehe.
Yeah.
So ukapata job Germany. Ehe.
So nikapata job. Nimefanya fanya, huyu msee mwenye tulikuwa tuna date na yeye. Actually, unajua nampenda sana. So nilikuanga namtumia.
So like Before you proceed, huyu mtu ulikuwa na date naye before uende Germany?
Yeah, tulikuwa tuna date. Yeah, we had an affair with him.
Then Oh, familia haikuwa inakupenda.
Familia yake ilikuwa inanipenda, tumeshai meet na sister yake.
Lakini wewe ulikuwa unampenda.
Yeah.
All right.
So nikiwa Germany tunaongeanga na yeye, by the way, tunaongeanga na yeye na nilikuanga namtumianga pesa ya investments ya vitu kaa hizo. So unajua ni yeye amefanya hadi nikakuja, at least nijue kama pesa yangu iko safe. Unajua sasa ni ile natumanga tu ananiambia, "Oh yeah, mi huku Kenya nafanya investments." So ndo nimekuja at least nijue kama Nijionee, ni confirm.
Ujionee mwenyewe, you confirm.
Yeah.
Wow. So and is this guy aware umefika? Umemwongelesha?
Yeah, I actually nimemcall nikamwambia nishafika airport. I think anikujia, yeah.
Oh, so anafaa kukukujia. Oh, so your guys, that's watu wangu ndio sababu nimekataliwa. So your guy is coming.
Yeah, he's coming.
So do you trust this guy?
Yeah, I trust him. Ndio maana namtumianga pesa.
Okay. Na sasa kama unamtrust, mbona umekuja kuconfirm kama your money is safe ama what happened?
Nimetaka tu kuconfirm juu we unajua ni ile sasa pia huwezi trust mtu sana sana sana. But ni ile
Eh, lazima ukuwe na ile doubt, benefit of doubt. Eh?
Yeah. Alafu namtumianga pesa mob, so I'm sure amefanya some investments.
Amefanya a lot of investments.
Exactly.
Mimi ndio HK. Na wakati tuliongea na wewe around 5 days ago, ukaniambia you're coming today. I told you it's fine. You will meet me. Na tumepatana mara ya kwanza. Hii ndio kazi mimi huwa nafanya. Na in most scenario unapata watu wengi wanachitiwa tu. So mimi nakutayarisha tu mapema. Just in case your guy is cheating, what will you do?
Oh my gosh. Hey, I don't know. Imagine siwezi taka ni cheat. Unaona?
Do you think he can cheat?
Maybe, yeah.
You're not sure.
Siko sure. Najua pia tumekaa for long, size 3 years.
Umekuwa naye 3 years.
Yeah.
Na Germany imekuwa for how long?
Like Germany imekuwa 3 years huko.
Oh, Germany 3 years. Okay.
Tumedate na yeye almost a year before niende Germany.
Before uende.
Yeah.
So mmekuwa naye for 4 years. One year in Kenya, 3 years while in Germany.
In Germany, yeah.
Uko so okay. So pesa ulikuwa unamtumia, like ukimwambia afanye nini exactly?
Afungue biashara.
And which business has he opened yenye amekwambia amefungua?
Actually alikuwa ameniambia ati he has a hardware. Alikuwa amefungua shop ya hardware, something like that.
Did he send to you any pictures, any title of the land bought, ama rent, ama receipts ya vitu anauza? Do you see such like things?
Yeah, ashanitumia the way that hardware looks like. Yeah, through a photo, but hizi zingine though bado hajanitumia. So after amenitumia hiyo, nikasema ni kama nini inaendelea vizuri.
So you confirmed things are moving on superb and hakuna story mingi.
Yeah.
That's good. So maybe kitu ingine labda nataka kuuliza, how about maybe your family?
Kuna okay, oh, umeniambia your sister amekuja, amekukujia.
Yeah, actually amenikujia.
And where is she? Bado yuko anapangana na
Ako tu kule kwa bags bado, hata ni ile hatujaongea sana, ni ile tu amenimeet then nikamwambia niende kwa bags.
Usingekuja naye ama hukutaka asikie hii story? Watu wangu hataki sister yake asikie hii story.
Si ati sitaki, anaweza kuja. Yeah, ako huko kwa bags.
Okay. Okay.
Yeah.
So your guy is coming and he's around.
Yeah, I think he's around.
Amekwambia amefika?
Bado hajanipigia but I'm sure atanicall akifika.
Okay.
Yeah.
What if amekuja na anaogopa kujitokeza ama anangoja labda something else?
Sasa mbona aogope? Kwani ako na mtu mwingine?
Huwezi jua, hii ni Kenya. Hii Kenya hii mimi ile mambo nimeona, hiyo ndio kitu yenye watu wanafanya. Mtu ana si umeona videos zenye ziko hapo nyuma kwa my channel.
Haifai aogope actually.
You've seen what people are, what yenye watu wanafanyika.
Yeah. I've seen it by the way. Yeah.
Yeah, so
Aki God, isikuwe ananicheat. Wait, ama maybe amenicheza. Na venye mi humtumia pesa hadi na sahau familia yangu namtumia yeye pesa. Wah, isikuwe hivyo venye nafikiria.
hata mimi naomba ikuwe vizuri. Guys, si ikuwe ya kwanza yenye iko na watu loyal.
Okay.
That is my prayer. Every time I meet watu wenda wazimu peke yake.
Same.
I can call it like that. Every time whoever is coming lazima ameumizwa. Alikuwa anatuma pesa, walikuwa wanakula.
Okay.
Alikuwa anafanya nini, walikuwa wanakula. So I hope this one will be unique.
Yeah, I hope so.
So maybe what is your expectation labda?
Itakuwa unique.
Na what is your long term plan? Uko huku for how long? Utarudi Germany ama umekuja Kenya kabisa? Lakini nimesikia kitu ukisema mahali na mimi huwa napenda sana kusikia story kama hiyo kwamba unaweza peleka hata mtu, si ndio?
Yeah, naweza kupeleka if there is a space.
Haya, hiyo tutaongea sana. Tutaongea sana. Tutaongea zaidi huko mbele.
So,
So maybe can you give me namba yake as you give us the story ya long term plan yako na yake? Like unapanga kufanya nini? Wazazi wake, umeniambia familia yao iko inakupenda. So mlikuwa mnafanya introduction or what happened?
Actually, yeah, alikuwa amenifanyia introduction, nilikuwa nimekutana na sister yake.
Sister yake.
Yeah.
Saidia hiyo namba. Hiyo namba yake.
Sikia. Sawa sawa.
Yeah, the guy, I want to call him. Okay. Sawa. Guys, I want to call jamaa wake. Kwani watu wangu, kwani sina credo ama ni kwa nini ama nini inaendelea hapa? We ni mwecheche. Ah, wacha nisikie anasemaje. Ah, inaingia.
Oh, inaingia.
Yeah, inaingia, acha tusikie. Hello.
Eh,
Hello.
yes.
Mambo?
Poa sana.
Eh, natafuta Harvey.
Harvey nimekuwa naye lakini ametoka kidogo, nikaa ameenda washroom.
Oh, umekuwa na yeye wapi?
Uko tu na yeye hapa ndani ya hapo. Tulikuwa tumekuja.
Oh, umekuja uko airport.
Eh.
Oh, nilikuwa nataka kumuona, sijui kama naweza muona kidogo.
Utamngoja juu ametoka kidogo, ameenda washroom, anakuja. Hata ameniambia nimngoje.
Oh, na wewe unaweza kuja kwanza basi.
Ni wapi hapo mko?
Niko uko wapi? Mimi niko hapa 1B.
Nataka nikuje.
Umesema okay, wewe ni nani wake kwanza kabla ukuje?
Mimi ni sister wake.
Oh, wewe ni sister wake. Eh?
Eh.
Oh. Unajua hiyo sauti?
So nikuje?
Yeah, come. Kuja ukiwa mahali sijui uko wapi. Kwenye huko ni mbali na 1B. Do you know mahali 1B iko?
Eh, najua.
Ah, sawa, si ukuja hapa 1B between hii departure ya kwanza na ya pili.
Eh,
Niko hapa katika between 1B and 1C, niko hapa katikati.
sawa.
Eh, kuja kidogo kabla ya huyo jamaa afike tuongee kidogo.
Sawa.
Eh. So you told me ushawahi kutana na familia yao. Hiyo sauti ni ya sister yake ama ni bibi yake amekuja airport?
Yeah, sister yake.
Oh.
Yeah.
Ati ameenda washroom, anaacha simu yake kwa sister yake.
Hata ndo nashangaa.
Anyways, acha. Kwani it was so basi alikuwa tu hapa nyuma. Ni yule?
Yeah.
She's the one. Watu wangu, sister ya mtu wake ambaye anaitwa Harvey. She must be the one, eh? Mbona anakuja na hesitation?
She's the one.
Haya. Mimi lazima nipige simu kuconfirm. Mambo? Kwa fiti? Ah. You're good?
I'm good.
Okay.
Karibu sana. Mbona unataka ni wewe tumeingia na wewe?
Yeah. I hope ni wewe.
Hebu.
Umeniambia wanjui.
Kwani ulikuwa tu hapa?
Nilikuwa pale nyuma.
Oh. Me have to call to confirm kabisa kama ni wewe sababu anyways ni yeye lakini.
Yeah, she's the one.
Oh, ndio wewe na ring.
Yeah.
Ah, so you're who?
I'm Marilyn.
You're Marilyn.
Yeah.
Acha nikuwekee hii microphone. Naomba usimame hapa kidogo. Do you know my friend here? This is my wife. Meet my wife. You know her?
Nikaa namjua. Yeah, namjua. Lakini kitambo nimemuona.
Kitambo umemwona.
Eh.
Ah. Hata salamu.
Ni yeye ndio tumekuja kumchukua, nimefanyaje? Kwa sababu nimewapata mko wawili. Nisalimie kwanza.
Mlikuwa mmekuja kuchukua mtu?
Yeah, mi na brada yangu alikuwa ameniambia nimsindikishe huko airport, kuna mtu anakuja kumchukua. So sijajua ni nani.
Oh.
Lakini tumekuwa na yeye ameenda washroom anakuja.
Na mbona amekuachia simu yake ama kona yako?
Ako na yangu, yangu iko na bundles.
Why do you swap phones?
Yeah, yangu iko na bundles, alikuwa online.
Okay.
Yeah.